Asante sana Engineer Laswai, nafikiri tunaweza tukaendelea. Samahani sana kwa wale wote ambao mlikuwa mpo na kwa wale ambao wamejiunga sasa hivi. Hii ni room ya Agribusiness East Africa, na leo tunaendeleza mjadala wetu kuhusiana na zao la embe. Kwa wale ambao tulikuwepo awali, nafikiri mmeweza kupata highlights ya yale ambayo yalikuwa yamekuwa discussed last week na jinsi ambavyo masuala muhimu sana kuhusiana na maendeleo ya zao hili yalivyoweza kuzungumzwa katika muda huo. Kwa mfano, kwa kifupi sana alizungumza kwamba biashara ya zao la embe ni kubwa sana duniani, ni kwa mabilioni ya dola kwa mwaka, na kwamba nchi nyingi ambazo zinazalisha zao hili ni mazao ambayo yako Asia, hasa hasa India, huko nchi ya Malaysia na vile vile katika nchi za Amerika ya Kusini. Lakini hapa Afrika, Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinazalisha embe kwa wingi, ni nchi ya 12 duniani. Tukazungumza vile vile zaidi ya hizo fursa zilizokuwepo, kuna changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya upatikanaji wa vipando bora ambavyo ni vya uhakika, lakini vile vile kuna changamoto ya masuala ya ardhi ya kilimo, hususan kwamba zao la embe linalimwa karibu na miji na makazi ya watu, majiji mbalimbali. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam limemeza maeneo mengi sana ambayo yalikuwa ni mashamba mazuri sana ya zao la embe. Alizungumzia vile vile kwamba kuna fursa nyingi za uongezaji wa thamani. Kuna mazao zaidi ya kuliwa kama tunda ambalo ni fresh, lakini kuna fursa ya kuongeza thamani, kusindika, kupata juice, kupata chachandu au chutney, lakini vile vile kuna bidhaa zingine ambazo zinatokana na zao la embe ambazo watu wengi hawazifahamu. Kwa mfano mafuta, lile koko ukilipasua ndani utakuta kuna nut. Ile nut ukiichukua mafuta yanapatikana, mafuta ya thamani kubwa ambayo yanaweza kutumika vile vile kwenye industrial production, especially kwenye cosmetics, yana thamani kubwa sana. Na najua kwamba vile vile zao la embe, yale maganda yanayobaki huwa yanatumika vile vile kutengeneza ngozi, leather, wanaita ngozi ambayo inatumika kutengeneza viatu na mikoba, hususan kwa wale watu ambao hawatumii bidhaa zinazotokana na wanyama, wanaitwa vegan. Ni ngozi ambayo inatumika kwa kutengeneza vitu vya thamani kubwa sana. Sasa pale alipokuwa amefikia Dr. Temu kabla ya room kuwa ended, ni mahali pazuri sana ambako tunaweza kwenda kwa mjadala. Sasa hapa ndani kuna watu ambao ni wabobezi, lakini kwa sababu ya changamoto ambazo tunazipata za mtandao, nina Bwana Salum Diwani ambaye ni mkulima mmoja mkubwa sana wa maembe, na picha ambazo tumezisambaza ni picha ambazo zimetokana na zao lake la maembe. Lakini kuna mbobezi mwingine ambaye ni mkulima vile vile mahiri na mjuzi sana wa masuala ya maembe, anaitwa Hamad Mkopi. Ninaye hapa kwenye WhatsApp group call, na vile vile kuna mkereketo mwingine wa zao la embe, Mheshimiwa Jitson, mbunge wa zamani ambaye analima kule Manyara. Tuko nao hapa na hawa ni watu wazoefu sana wa hili zao. Lakini pamoja na Salum Diwani, najua kwamba dada yetu Fatma Riami ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya kuchunguza ni nini kifanyike kwenye kuongeza thamani ya zao la embe, tuko naye hapa na naye vile vile anaweza akatueleza ni nini ambacho kinapaswa kufanyika. Sasa pamoja na haya mafanikio yote ambayo tumeyapata, kuna changamoto zingine ambazo zinatokana na masuala ya kisera, lakini vile vile masuala ya kimazingira. Kwa mfano, kuna changamoto kubwa sana ya visumbufu, hususan nzi wa maembe ambaye analeta uharibifu mkubwa sana. Labda nichukue mfano tu, juzi baada ya mjadala wetu kuna mtu aliniambia kwamba alikuwa na mti ambao ulikuwa unatoa kilo 700 za matunda kwa mwaka. Sasa hivi huo mti ukipata kilo 200 za matunda mazuri kwa mwaka ni jambo ambalo anastaajabu, na hii inatokana na uharibifu unaotokana na visumbufu, hususan nzi wa maembe. Sasa hili jambo inabidi lijadiliwe na vile vile tupate mwafaka ni nini cha kufanya. Lakini vile vile kuna masuala ambayo yanahitaji ufumbuzi, kwa mfano kupata miti mama ambayo iko profiled na inajulikana, ina ubora wake, lakini vile vile kurejista aina za embe ambazo ziko hapa nchini, zile za asili na zile zingine ambazo zimeendelezwa kusudi ziweze kutumika kwenye uzalishaji. Sasa baada ya kusema haya, nilikuwa napenda nitoe ushauri ufuatao. Kwanza kabisa tumpate Salum Diwani Atueleze kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza yote. Ni jambo gani lingine ambalo bado tulikuwa hatujalizungumza vizuri? Na Salum Diwani, utakapokuwa umeanza, nilikuwa naomba utuambie thamani ya biashara ya embe duniani na jinsi ambavyo sisi kama Tanzania tunaweza tukafaidika kutokana na hilo zao. Na baada ya wewe, nilikuwa naomba kama tunaweza tukampata Mama Fatuma Riami aje atueleze kuhusu masuala ya fursa ya uzalishaji wa hili embe. Na baada ya hapo, kama inaweza mkakubali vile vile, kuna masuala ya kuelewa huku duniani nini kinachoendelea. Nafahamu Mheshimiwa Jitson anafahamu sana suala la kilimo cha embe kule India na vitu ambavyo vinafanyika. Sasa kama utakubali Mheshimiwa Jitson, nitakuomba sana uje utuambie wenzetu kule wanafanya nini ambacho sisi tunaweza kujifunza kutoka kwao. Na mwisho, Bwana Hamad Mkopi, najua umetembea maeneo mengi duniani hususan kule West Africa, ukaona wenzetu wanafanya nini kwa embe hizi hizi ambazo zinapatikana za kienyeji, hususan zile ambazo zinalimwa Tabora, mkoa wa Pwani, Tanga, Morogoro, Mbeya na maeneo mengine, jinsi ambavyo hili zao tunaweza tukajipanga likaweza kuuzwa kwenye soko la dunia kama walivyofanya wenzetu kule Afrika Magharibi, nchi kama Mali, Burkina Faso na wengine. Sasa kama mtakubaliana na mimi kwenye hii, nafikiri huo ni mwanzo mzuri. Basi ni pass mic yangu kwa Salum Diwani. Salum Diwani anaongea kupitia WhatsApp, inawezekana msimsikie vizuri, lakini nitaomba Salum uingie hewani sasa hivi. Karibu sana.
Asante, asante Mr. Kirenga. Mambo mengi yamezungumzwa. Kitu ambacho nakiona kama kimekuwa kidogo neglected ni kitu cha swala la udongo wetu katika kuzalisha maembe. Hicho unachokisikia kwamba production ya maembe imeshuka from 700 mangoes per tree to 200 mangoes per tree ni swala la management, wala sio wadudu. Wadudu sasa hivi tunaweza kusema kwenye shamba letu sisi ni kwamba hatuna problem ya fruit flies, hatuna problem ya wadudu, wala hatuna problem ya magonjwa. Tuna control vitu hivi vizuri sana, lakini bado uzalishaji uko unasuasua. The reason ni kwamba ukitaka kuzalisha kwa wingi lazima uweke virutubisho vinavyopaswa kuwekwa, lakini bahati nzuri ni kwamba serikali imeweka mitambo ya kutest soils all over the districts. Unfortunately, hizi zina test only major elements, macro elements, lakini micro hatujui chochote kuhusu hilo, na hilo ni jambo muhimu sana kujua kama wewe unakosa boron, unakosa zinki, unakosa molybdenum na vitu namna hiyo. Sasa ningeshauri kwamba tuwezeshwe kwamba hivi vyombo viweze kutesti elements zote zinazotakiwa na mmea. Kule Israeli nilipotembelea last time, walikuwa wao kabla ya kuanza msimu wanachukua udongo, wanachukua majani, wanatesti elements zote na wanajua kabisa element fulani is missing na lazima iwekwe. Kwa hiyo mimi naiona ni kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha uzalishaji kuwa hauko sawa sawa. Na vile vile kuna masuala ya agronomy, masuala ya pruning, proper methods of pruning. Tumefundishwa mambo haya na watu wengi, lakini bado mimi sijaridhika kwamba inafanyika properly. Kwa hiyo agronomy inatakiwa ifanyiwe research. Leo Australia ukienda kutembelea kwenye research station zao, wanafanya ile basic agronomy ya jinsi ya kuzalisha embe, wanafanya trailing kama vile wanavyofanya kwenye apples na yanazaa sana. Sasa ile research kwa Tanzania tuko very way behind. In fact, we have not started. Hii swala la research kuchangia kwenye agronomy ya maembe ni swala basic na swala very important, very important. Yani underline kabisa very important, ili kusudi kupata mazao ambayo kwamba ni ya kuridhisha. Mara nyingi tulijaribu kupata wataalamu wa soil, lakini hatukufanikiwa. Lakini ni swala ambalo linahitaji kufanyiwa kazi kweli kweli. Otherwise hatutatoboa kirahisi.
Masuala ya dudu, najua fruit flies wanawapa watu shida sana, lakini they are much more easier to control than ukishajua how to do it, then it's not a problem. Magonjwa vile vile ukiyajua.
Halo Dr. Diwani, tulikupoteza kidogo Dr.
Yeah.
Diwani.
Naona anipigia simu eh?
Tulipoteza kidogo, nafikiri kuna mtu alikuwa anakupigia simu, labda umalizie kabla kumkaribisha Mama Fatma.
Ndio. Ndio. Ah, okay. Mama Fatma, oh, hatutampata, imebidi achomoke kidogo kwa shughuli fulani hivi.
Okay.
Yeah, sawa, nadhani you can pass over to somebody else here.
Okay, asante sana Dr. Diwani.
Yeah.
Inafurahisha kuelewa kwamba unaweza ukapima udongo ukajua ni aina gani ya virutubisho ambavyo vinatakiwa zaidi ya the usual suspects za NPK. Unahitajika ujue kama una sulfur, una boron na other micronutrients ambazo ni muhimu sana kwenye kuhakikisha miti yetu inatoa tija inayotakiwa. Sasa sisi tunajua kwamba masuala ya kupima udongo na kuweka mbolea ni mazao yale ya kila siku, lakini hii ni hiti nzuri. Swala la udhibiti wa visumbufu hususan nzi wa maembe, nimefurahi kujua kwamba teknolojia ambazo zipo zinaweza zikafanya kazi vizuri na shambani kwako umepata mafanikio makubwa sana. Labda sasa nimkaribishe Judson.
Mzee Kirenga, nikukatishe kidogo, labda niulize swali moja kwa dakika 2 kwa faida ya wasikilizaji. Kwa mzee Diwani ameongelea kwamba sisi mara nyingi kwenye udongo tunaangalia sana hizi macro elements, nitrogen, phosphorus na potassium, lakini labda Dr. Diwani angetueleza kwa ufupi kwamba je, specifically kwa zao la embe ni micronutrient gani ambazo zinahitajika kwa kiasi kikubwa sana na zikikosekana ni kwa namna gani ambavyo zinapunguza uzalishaji. Atupe mfano kwa maeneo ambayo yanalima maembe, kwa mfano maeneo ya pwani na mikoa mingine ambayo yeye amefanya utafiti, labda ingesaidia wasikilizaji hapa waweze kujua apart from NPK ni micronutrient zipi za muhimu zaidi kwenye zao la embe. Asante.
Dr. Diwani, unmute. Najua.
Yeah. Kwa kifupi ukiangalia udongo wetu sehemu nyingi ya za pwani una lack, for example, zinc. Zinc isipokuwa kwenye required level, majani yanakuwa madogo sana, alafu yanakuwa yellowish in color. Kwa hiyo ukiwa una lack zinc, usitegemee kupata maua mazuri na vile vile zao zuri. Vile vile magnesium ni kitu ambacho kama kinakosekana sana katika udongo wetu, na ikikosekana inaathiri sana zao lako magnesium, pamoja na boron of course, katika mambo ya fertilization ya pollen fertilization ni muhimu sana. Kwa hiyo ikikosekana inakuwa problem. Mara nyingi kulikuwa na products kama Trussell Business Zayara ambazo ilikuwa lazima uzipulize wakati wa majani machanga yanapotoka. Yakikomaa tu unapuliza, alafu una take care of that problem, lakini you don't know how much is missing, how much is should be sprayed. Sasa hilo ni tatizo kuu katika micro elements ambazo nazifahamu zinafanya ukorofi mkubwa ni hizo tatu: boron, magnesium na zinc. Lakini vile vile mambo ya phosphorus, ukiona mti umezaa sana, utaona majani yake yote na tano kwa brown. Umezaa vizuri, lakini majani sasa ile lake ya phosphorus pia watu wanaitambua phosphorus kama vile ya kukuza mizizi, lakini phosphorus inahitajika sana kwenye ukuaji wa matunda na vile vile ustawishaji wa majani kwenye stage ile ya fruit growth. Vile vile potassium kwa sababu ya testi lazima uweke ya kutosha. Sasa kuna product moja ilikuwa tumeanza kuitumia ambayo ina both phosphorus and potassium. Ukispray several times vile inasaidia. Alafu vile vile utakuta maembe mengi ukiyakata yana kitu kinaitwa jelly seed, kwamba Ile nyama ya katikati karibu na kokwa imekuwa kama jeli, haiko solid kushikana na embe lote. Ile ni lack of calcium. Vile vile calcium sisi tulikuwa tuna spray calcium chloride out of lack of nutrients ambazo zinajulikana, lakini hiyo ya calcium tunaifanya automatic kuspray kwa sababu of course udongo wetu pia una matatizo ya calcium vile vile katika maeneo tunayopanda sisi maembe. Naweza kuelezea kwa kifupi ni hivyo tu.
Asante sana Dr. Diwani, nafikiri hiyo imesaidia sana. Tutahitaji somo maalum kuhusiana na lishe ya mimea, hususani mimea ya miti ya matunda. Inaelekea hapa kuna kazi kubwa ya kufanya, na tutakapokuwa tunafanya hivyo tutawaleta na wenzetu kutoka research. Labda nimkaribishe ndugu yetu Jitson, alafu Hamadi Mkopi ujipange. Karibu sana Jitson.
Asante sana. Habari za jioni.
Salama kabisa kaka. Karibu sana. Habari za Manyara?
Salama kabisa, tunapata mvua za kutosha
Hewala.
na tofauti na tulivyotarajia kwamba wamesema itakuwa chini ya kiwango, lakini naona mvua ni yani kwa viwango ambavyo ni sahihi kabisa.
Sawa sawa, hebu kaka yetu tuambie, zao la embe hapa Tanzania linganisha na India, ni vitu gani unaweza tukajifunza? Najua una uzoefu mzuri sana kati ya hizi nchi zetu mbili, kati ya India na Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Kwa Tanzania bado kitu kikubwa ambao wakulima wengi wa maembe wana lack ni ile expertise, na tunashukuru kwamba hapo sasa hivi Dr. Diwani alivyosema hizo aina za mbolea na aina ya dawa ambayo inatakiwa upige kwenye agronomy yake tu, tukiweza kufanyikiwa vizuri tutakuwa na maembe, yani uzalishaji wa maembe itaongezeka sana. Lakini muhimu pia kama India ni one of the largest producers, lakini pia ni one of the largest consumer wa maembe. Na sehemu nyingine ambayo nimetembelea mwaka huu ni Malawi, ambapo wao pia wana plantations kubwa sana ya maembe na wana plants kubwa za kufanya processing. Sisi hapa kwetu hakuna processing plant kubwa ambayo inafanana na ile ambayo iko Malawi. Wao wana bahati, Mwenyezi Mungu amewapa na kipindi ambayo maembe yanaiva Malawi, hakuna maembe kote duniani, yani yako kwenye season. Kwa hiyo wana airlift maembe kwenda India, pia wanatuma kwenda South Africa kwa magari ambayo ni refrigerated. Na muhimu kwenye uzalishaji wa embe, moja ni alivyosema Dr. Diwani, wengi wetu tumejifunza kwa trial and error, yani unajaribu hii unajaribu, kila mtu akikwambia kitu unaenda kuijaribu, lakini hatuna team of experts ambao wanaweza kukuambia kwa uhakika kwamba nini kifanyike. Na moja mimi kuna mtu Arusha pia ana maembe karibu eka 15 pale Karangai, na yeye alikuwa anazalisha maembe mazuri sana na mpaka anazilabel inakuwa kwenye soko la Arusha na anapata bei nzuri, na yeye ni mmoja katika watu ambao tukiwa na tunahitaji kufahamu nini kifanyike huwa anatueleza, lakini muhimu ni tuweze kupima udongo wetu vizuri, lakini pia kujua aina ya magonjwa na haswa hii udhibiti wa fruit flies. Udhibiti wa fruit flies, sisi ambayo tuko Manyara, tuko mashamba kama manne matano ambayo tunayo maembe ya kiasi fulani. Tunatumia hii sisi kienyeji tunaita biskuti, lakini ni trap ambayo ina hormone ambayo ina attract zile flies zote na baadaye inapunguza swala la kupata maembe kuweka alama na kuwa infested na our fruit flies. Lakini tulivyoona Malawi, ni jambo ambayo ni muhimu sisi Tanzania kujifunza kwamba ukipitisha maembe inapovunwa, inapoletwa sasa kwenda kwenye processing plant, kabla ya kuiva, yani imekomaa, wanapitisha kwenye maji ya digrii 50 kwa dakika 10, yani inaposafishwa, inapopita pale kwenye sort house, unakuta yale maembe mabovu yanawekwa pembeni, lakini kwenye ile maji ya moto tu kwa hiyo dakika 10 ikipita, Mayai yote ambayo iko ndani ya embe yote inakufa. Kwa hiyo huko mbele ya safari embe hata ikiiva, hutakutana na wadudu ambao wako live na nini, watakuwa tayari wameshakufa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo, lakini na yale ambayo yana alama kwenye ngozi yake wanaweka pembeni wao yale maembe wanaondoa ngozi yake, baadaye wanaondoa ile flesh na wana dry, wana dryers kubwa plant tulioenda sisi kutembelea inaweza ika dry kwa wakati mmoja karibu tani 8 mpaka tani 10 kwa siku, yani kwenye masaa 24. Na wakisha dry ile dry fruit wanaiweka tena kwenye cold storage kwa muda wa mwaka mmoja, miaka 2, na kile wanavyopata soko sasa inapokuwa inahitajika kwa size wanayotaka, yani labda mtu anataka strips za inchi 2 kwa 2 au inchi 2 kwa inchi 1, yani wanawakatia size hiyo na kufanya packaging, na ukionja ile dry fruit utafikiri unakula embe ambayo ni fresh from the farm, yani kwa ile kiwango ambayo wanaiandaa. Kwa hiyo na huku kwetu tumeona kwamba ni jambo ambalo linawezekana, lakini muhimu pia ni kupata miche sahihi ambayo haiko infested na ile rootstock yake ni nzuri, ambayo kwa kila eneo pwani rootstock inatakiwa iwe tofauti. Huku kwetu kanda kaskazini rootstock inatakiwa iwe tofauti kutokana na maembe yaliyopo huku kwetu, lakini bado kwa aina ya maembe ambayo yanatakiwa sokoni, local market bado eneo na eneo ina changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano kwetu wanataka embe ambayo ni kubwa lakini ni tamu, na nyingine wanaoipenda sana ni apple mango kwa ajili ya ile rangi yake, ingawa ladha yake haifanani na hiyo Tommy au embe aina ya Keith ambayo ni rangi ya purple kidogo na kubwa. Unakuta embe moja inaweza kufika karibu gramu 500 mpaka karibu kilo embe moja. Kwa hiyo inategemea na soko uko wapi na hitaji la soko ni nini. Lakini kama alivyozungumza pia Profesa Temu kwamba maembe ina matumizi mengi sana tofauti na haya ambayo tumezoea kula fresh fruit. Sisi kwa wenye asili ya Kihindi kuna achari aina nyingi zinatengenezwa. Kuna achari ya embe ambayo ni mbichi, kuna achari ya embe ambayo imekaribia kuiva, lakini pia embe ikishaiva wanatoa ile pulp yake kwa njia za asili bila kutumia blender au nini. Unakuwa na kama cup fulani ambayo imetengenezwa na nani ya minazi ambayo wakishatoa ile pulp wanaweka kwenye packaging ndogo ndogo ambayo unaweza kuistore kwa mwaka mzima. Na kwenye hiyo embe kawaida wakati wa kula sisi inawekwa tu nani kidogo, wanaweza kuweka maziwa kwa mbali wakati unataka kutumia, na ukaweka pilipili manga au ukaweka kuna spice nyingine moja kama inaitwa cumin. Ukishaweka hiyo tayari ladha yake inakuwa ni nzuri, na watu wengi wanakula maembe kipindi cha baridi kwa ajili maembe inaongeza joto kwenye mwili, na asilimia kubwa ya familia ambazo ziko huku unakuta kwa wakati wote, hata kama embe haipo kwenye season, yeye kwenye freezer unakuta anayo. Lakini sehemu kubwa ni hii ya kuendelea kujitahidi tuweze kupima udongo wetu, lakini pia wataalam, tupate wataalam wabobezi zaidi ambao wanaweza kutufundisha masuala ya kufanya pruning, kwa sababu wengi wetu kama mimi nimeendelea kufanya trial and error. Kuna baadhi ya miti ni pruning tumefanya na imezaa vizuri sana, na pruning hiyo hiyo ukienda kwenye embe aina nyingine haikubali. Unakuta mwaka unaofuata maembe ni machache sana, yani unaweza kukuta hata embe 100 hamna. Na masuala ya kuweka maji muhimu ni maua inapotoka na spraying yote. Huko nyuma tulishawahi kukosea tukaspray kipindi maua imebeba na bado inaendelea kutoa maua, tukaspray ikaabort karibu yote.
Lakini ukispray kabla tu wakati inataka kutoa maua, na siku hizi unaweza kutumia drones. Sisi tumeanza kutumia drone huko kufanya spraying na wanatumia RTK. Kwa hiyo kila mti unaweza ukaspray vizuri na individually na ikazunguka ule mti na ikaipiga dawa vizuri ikaingia kila mahali, na iwe dawa iwe mbolea, na inasaidia sana. Lakini Nitrobor ya kwenye mbolea tunatumia Nitrobor hii ya kutoka Yara ambayo tunazungushia gramu 150 chini kwenye na mahali ile tawi la mwisho inapokuwepo kuzunguka duara, tunaweka hiyo Nitrobor gramu 150. Lakini kama Dr. Diwani alivyosema, tuna spray pia calcium kuifanya embe iwe gumu, isiwe rojorojo, isiwe laini, na iweze kuwa na shelf life kubwa zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya kwa kuambizana wakulima kwa wakulima na watu wenye uzoefu. Juzi tulikutana na mtaalamu mwingine kutoka Egypt hapo Diamond Jubilee, na yeye ametuambia kwamba ni muhimu sana pia kujua unaenda kwenye soko gani. Soko la Middle East na Asia wanapenda maembe ambayo yana ile ladha lakini na utamu, yani sukari. Lakini embe ambayo inaenda Europe ni lazima pia tuangalie varieties, kwa sababu wao wanapenda ladha lakini hawapendi iwe na sukari nyingi. Kwa hiyo kama tutajipanga baadaye kwa ajili ya export market, ni lazima tujue kwamba tunataka kuexport kuelekea wapi, kwenye soko la Ulaya au kwenye soko la Middle East na Asia, ambapo ni maembe varieties tofauti, na haya tukiweza kujipanga itasaidia sana. Asante.
Asante sana sana Mheshimiwa Jitson kwa maelezo haya mazuri sana ambayo umetupatia. Hapa kwa kweli mnadhihirisha Dr. Diwani na wewe hapa kwamba kuna elimu nyingi sana ambayo iko kwa wakulima, hususan wakulima ambao ni wafanyabiashara. Hapa sasa hivi nilikuwa namwandaa Bwana Hamad Mkopi. Ni mmojawapo wa wakulima maarufu sana wa miti ya matunda hapa nchini. Ana uzoefu mwingi, ametembelea nchi mbalimbali kama vile Jitson alivyotuambia uzoefu wake alipotembelea India na hata nchi jirani kama Malawi. Kumbe wanafanya kazi kubwa sana, na hapa Malawi unapanda basi tu unafika. West Africa ni mbali. Basi tumuulize Bwana Hamad Mkopi, kule West Africa ulienda lini, uliona nini, na ni ushauri gani ambao unatupa leo ambapo tunaanza safari ya kutaka kuendeleza na kubadilisha zao letu la embe hapa Tanzania? Karibu Hamad.
Asante sana, na sijui kama nasikika sawa sawa.
Unasikika vizuri sana.
Asante sana. Mimi sitatoka nje ya waliopita wenzangu, nitapolish tu na kuongezea maeneo mbalimbali ambayo wamegusia, lakini kabla sijaendelea Dr. Diwani atakapopata nafasi kuna kipengele alitakiwa akieleze na naona kilimpita, agongee msumari katika eneo la masoko na katika maelezo yake alitasahau. Kwa hiyo akipata nafasi atajazia katika hicho kipengele. Lakini sasa niende katika michango ya wenzangu hapa. Mheshimiwa hapo Jitu ambaye ameondoka sasa hivi anatuambia kwamba Malawi ameona kitu tofauti kidogo katika baada ya kuvuna kwenye post harvest wakitumia maji ya moto. Nipende kumjulisha kwamba elimu hii tayari hapa Tanzania tunayo na Amagro imekuwa ikifundisha kwa muda mrefu kwa wakulima wake na imekuwa ikitoa matokeo mazuri, na hii ilitusaidia kufungua soko la Tanzania kule Europe miaka 4 nyuma baada ya kufungiwa kwa toka mwaka 2003 tulifungiwa tusipeleke maembe yetu Europe kwa sababu ya fruit fly. Tuliwafundisha wakulima namna ya kuya treat maembe baada ya kuyavuna kwa kutumia hot water treatment, na tuliweza kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo waliokuwa wanapeleka matunda Uingereza, walipeleka maembe katika mizunguko 9 na yote ilipata green light, ilipita na hakuna kasoro yoyote, na mpaka leo wanaendelea kupeleka, lakini haijakuwa kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini upande mwingine Mr. Jitu aliongelea kuhusu pruning. Pruning kwa upande wetu kama Amagro ni maarifa ambayo tunayo ya kutosha. Mr. Kirenga, utakumbuka mwaka 2013 tulifanya conference kubwa pale New Africa Tulimuita mtaalamu kutoka University ya Florida, Tom Davenport, kuja kutufundisha mbinu mbalimbali za pruning, na mbinu zile tumekuwa tukizitumia na tukifundisha maeneo mengi, na eneo hilo kwa upande wa Magro halina tatizo. Tuko tayari kutoa huo ujuzi kwa wakulima wote pale walipo watakapohitaji. Lakini eneo jingine ningependa kuzungumzia kuhusu, kwa sababu tunakusudia kwenda nasikika?
Unasikika vizuri tu kaka, endelea.
Okay, tunakusudia kwenda kulikuza zao hili la embe. Njia za upandaji ni lazima nazo tuziangalie, na tukumbuke kwamba sasa hivi upandaji wa miembe si ule ambao tumekuwa tukipanda katika miaka ya zamani au ambao tumeurithi. Baadhi ya taasisi zilikuwa zikipanda hata mita 10, 12, lakini sasa hivi ni lazima tutumie maeneo yetu kwa kujaza miembe ya kutosha. Hata mkulima mwenye ekari moja hawezi kuwa na miembe ya kumtosheleza kufanya biashara ya embe. Mtakumbuka wale ambao mmeangalia, nilitoa video zangu chache kwenye group la CFO nikionyesha majaribio ambayo nilikuwa nayafanya ya upandaji wa mita 1 kwa mita 4 na umekuwa ukitoa matokeo mazuri. Awali ya hapo nilipata mafunzo haya kule Kenya ambako nchi ya Australia ilikuja kufanya mafunzo pale Kenya juu ya mbinu mbalimbali za ulimaji bora wa maembe ikiwemo upandaji wa high density ambao unakupa miembe mingi katika eneo dogo. Pale tulijifunza, wao walikuwa wameonyesha jinsi wanavyopanda mita 1 kwa mita 3, unapata miembe 3,333 kwenye hekta moja, na hata kila mwembe ukipata maembe 30 tu unaweza kuzalisha hadi tani 60 kwenye hekta moja. Hilo pia nikaona mimi nilifanyia majaribio na mimi niliongeza kidogo, badala ya kufanya mita 1 kwa mita 3 nilifanya mita 1 kwa mita 4, nalo limenipa matokeo ya kuridhisha na inanipa nguvu kuweza kuendelea na majaribio zaidi. Na eneo lingine, Jito hapo aliongelea kwamba wamekuwa wakipata changamoto ya kudondoka kwa maua baada ya kupuliza dawa. Kama alivyoongea Dr. Diwani, maembe ni zao ambalo linahitaji maarifa ya kutosha. Na tuna madawa mengi hapa Tanzania yanahusiana na kilimo, lakini sio kila dawa inafaa kwenye maua ya embe. Embe na magonjwa yake maalum, na lazima iendane na dawa inayokubaliana na ugonjwa huo. Kwa hiyo pale watakapohitaji ushauri katika vipindi vya maua, wanaweza kuwasiliana na Dr. Diwani au mimi, tukaweza kuwashauri dawa gani zinafaa kwa maua kwa wakati huo, hasa kwa wenzetu, kwa sababu wameshapiga hatua wa kutumia drone. Najua drone ni gharama, basi ni vizuri wakawa na dawa sahihi wakati huo wa maua ili waweze kufanikisha vizuri na kuleta matokeo mazuri. Lakini ningependa pia katika eneo lingine nimekuwa nikiongelea sana hili la kuzitambua embe zetu za ndani, na ninapenda nigongee msumari hapo kwamba bado nina imani kubwa sana kwamba Tanzania ina embe bora ambazo zinaweza kuingia katika ushindani wa soko na embe nyingine duniani, na pengine kuwa tuko karibu sana na kuwa na embe bora duniani. Mimi nimeshakula embe aina ya Alfonso, nafikiri na Dr. Diwani ni hivyo hivyo, naijua ladha ya Alfonso, lakini nimekula embe ambazo zipo hapa Tanzania, na kuna embe pia ambayo Dr. Diwani amewahi kuizungumzia, imezalishwa, inapatikana pale kwenye shamba la Koga, ni embe ngeni katika maeneo mengi. Ladha yake ni, naweza kusema haiwezi kuwa kama, yani huwezi kulinganisha na Alfonso, ni kwamba ina ladha bora zaidi kuliko Alfonso kwa kuongelea swala la ladha. Lakini Alfonso itakachotuzidi ni kwamba ina aroma ya kipekee, na ndio maana hata processors wakubwa kama Azam wanachukua tani moja ya pulp ya embe kama Dodo au nyingine Wanachanganya na lita 20 tu ya Alfonso kwa sababu tu ya kutafuta aroma, kubadilisha aroma ya ile pulp yote. Sio kwamba wanatafuta ladha. Ladha unaweza ukaikuta kwenye embe Tanga ukapata ladha nzuri zaidi kuliko maembe mengine. Sasa tuangalie kama alivyosema Mr. Jitu, kuna watu wanataka embe zenye sukari tamu, na naamini Tanzania tunazo na zinaweza kushindana. Na hamu yangu na dhamira yangu ni kwamba kuona siku moja Tanzania tunakwenda katika soko la kimataifa tukiwa na embe ya Tanzania ambayo haipatikani katika maeneo mengine ya ulimwengu, na hilo linawezekana hata kama litachukua muda kwa vizazi vijavyo, tuwawekee mazingira ambayo watakuja kujivuna na kujiona kwamba kuiona nchi yao ikifanya vizuri katika masoko haya makubwa ya kimataifa kwa kuwa na embe yao yenye kubeba jina la Tanzania. Na hilo naliona waziwazi lipo, na kwa maembe ambayo nimeweza kuyafuatilia nimeona yana uwezo wa kushindana. Yapo maembe ambayo tunayafahamu yanaifanya nchi zao ziwe na sifa katika biashara kubwa ya maembe. Profesa Temu nafikiri atafuatilia kuiona Australia inavyouza maembe na inavyoingiza kiasi gani cha fedha katika soko la dunia. Lakini embe ambayo inawapa sifa Australia ni Kensington Pride. Sio kwamba hawawezi kulima maembe mengine, wanaweza, lakini embe lao wamelipa thamani, wameliboresha na linaweza kuchukua soko kubwa la Ulaya na maeneo mengine. Ukiangalia nchi kama Philippines, wana embe lao ambalo linaitwa Carabao. Wamelitunza, wamelithamani, wameliboresha na limeweza kubeba soko kubwa na kuifanya nchi yao ikitamba katika soko la embe na kuwa na mauzo mazuri. Mtaona kwenye kufuatilia mauzo yao kwenye mitandao, mtaona nchi kama Thailand wakitumia embe yao ya Nam Dok Mai, wamekuwa nao wakishikilia soko kubwa katika sehemu kubwa. Hivyo hivyo Malaysia, embe kama Chokna na nyingine. Sasa ni wakati Tanzania twende na kitu chetu. Si vibaya kuendelea na improved varieties, lakini tufike pahali Tanzania iwe na sifa ya kitu chake, na hilo linawezekana kama jambo hili tutalipa umuhimu na kulifikia bendera kuhakikisha kwamba linasonga mbele. Lakini kwa sababu ya muda, ningependa pengine nisipate nafasi ya kuongea tena. Ningependa, tuko katika hatua nzuri, niseme tuko katika hatua nzuri, na ningeomba timu ya wataalam katika jukwaa hili tuanze haraka sana kusema na serikali juu ya hili ambalo sisi tunaliona kwenye jicho pana zaidi, na tutengeneze mkakati wa kukutana na wizara na watambue fursa hii kwa upana wake na usikilize rai yao, wanataka tuanze wapi na tufike wapi. Lakini eneo jingine ni wakati sasa wa twende tukalitangaze zao hili kwa wakulima huko mikoani. Wanafahamu embe, lakini wengi bado hawajajua kuna fursa gani katika embe. Ili wakifahamu fursa hizi na thamani ya embe, wataacha pengine kukata miti yao kwa ajili ya mbao na mikaa, na wataanza sasa kuitunza na kuongeza aina ya maembe zaidi. Lakini pia tukawafundishe mbinu bora za kupanda katika eneo dogo, kupanda miembe mingi ili waweze kuingia katika upandaji wa kibiashara wenye faida na wenye kuleta matokeo mazuri. Lakini mwisho nimalizie kwa kusema natamani tuanze mapema iwezekanavyo. Tuna maembe kule Tabora mengi ambayo ukiangalia hayana tofauti na yale maembe ya Mali. Tuanze kwa kuuza maembe yetu kwa kushirikiana na wenzetu labda Wataha na wengineo, tuanze kuyauza yale tuliyokuwa nayo wakati tunaendelea kujipanga kukuza mengine zaidi. Embe la MLA la kule Afrika Magharibi mimi nimelila na nimeliona kwa sura na muonekano wake halina tofauti Na embe la Tabora. Kama alivyosema Profesa Temu, kama Kenya wanauza kwenye masoko mengi makubwa ya dunia kwa kutumia embe la Ngowe ambalo si embe zuri lenye sifa kulinganisha na maembe mengine. Dr. Diwani atakuwa shahidi, wakati anaanza kulima miembe alikata miembe mingi sana ya Ngowe kwa kuiona kwamba haitafaa kwenye soko kwa sababu ladha yake haivutii. Kwa sasa ananiambia tulifanya makosa. Hii wenzetu sasa ndio wanaiuza. Sisi tuliona kwamba ladha yake sio nzuri, lakini tuna nafasi ya kuzitumia embe zetu, zina ladha nzuri kuliko hizo ambazo zinaonekana zinatamba kwenye masoko. Nimalizie hapo na tukipata nafasi tutakuja kuchangia mwishoni, lakini yangu ya msingi ni hayo. Asante sana.
Asante sana mkulima mzoefu Hamad Mkopi ambaye kwa kweli kama alivyo Dr. Diwani pamoja na wengine wametumia muda mrefu wa maisha yao kwenye kuendeleza hili zao la embe, lakini vile vile nichukue nafasi hii kutambulisha Association of Mango Growers of Tanzania ambao nyie mmekuwa viongozi kwenye hiyo association kwa kipindi kisichopungua miaka 20. Na kutokana na kazi ambazo mmezifanya ndani na nje ya Tanzania, kwa kweli mmeipeperusha bendera ya zao hili kwa namna ambayo ni ya uhakika kabisa, na tunawashukuru sana kwa elimu hii ambayo mmeitoa na uzoefu ambao mmeweza kutupatia. Jambo ambalo nimejifunza hapa ni kwamba mambo mawili. Kwanza, kuna nafasi kubwa sana ya utaalamu kwenye lishe ya mmea, kutunza tunda, lakini kulivuna na kulihifadhi lifike sokoni katika ubora ambao unatakiwa. Jambo la pili ambalo nimejifunza kutokana na mazungumzo haya ni kwamba Tanzania ina aina nyingi za embe. Kuna embe za asili, kuna embe ambazo tumezichukua kutoka maeneo mengine kama hizo Keith na zingine, lakini kuna embe ambazo zimejitengeneza hapa ambazo ni bora na zinatupatia fursa ya sisi kuweza kuuza zao hili kama tunda la Tanzania. Kwa hiyo tuangalie, si ajabu tunaweza tukapata embe ambalo tunaweza tukaita mkuranga au Kate kama au nani au shamba gani lile la Koga variety ambayo inatoka Tanzania. Natamani kuwe na siku ambayo tuna aina ya embe kama hilo. Mwisho kabisa, umezungumzia swala muhimu sana la kuangalia agronomia, plant population ambayo inaweza ikakupa miti mingi kwa eneo kiasi kwamba hata kama mkulima ana eka moja anaweza akalima kibiashara kama wanavyofanya wenzetu. Lakini nimechokozeka, wenzetu wa Malawi wanafanya nini? Nilikuwa naangalia trade statistics, nimeona kwamba South Africa wanauza embe wanaiita Malawi mangoes kwenye soko la dunia. Yaani Malawi wanalima, inapitia South Africa, inakuwa packaged kama produce ambayo inatoka South Africa inaitwa Malawi mangoes. Sasa sielewi wao wamejipanga panga vipi, lakini ndio yale yale kama vile sisi tulivyokuwa huko nyuma, unakuta wenzetu nchi ya kaskazini hapo walikuwa wanakuja wanachukua avocado yetu wanaenda wanaipackage wanaiuza kama produce ya nchi yao, lakini kazi kubwa imefanyika sasa hivi. Avocado yetu sasa hivi inaenda kama produce of Tanzania na kuna pack house nyingi tu. Sasa ni nini ambacho wenzetu wa West Africa wamefanya? Wanaweza kuuza embe zao, na embe zao umetuambia hazitofautiani sana na zile ambazo ndugu zetu wa Tabora wanazilima. Natamani badala ya kwenda kuzifanyia mambo ambayo tunafanya sasa hivi tuone namna gani tunaweza kufikisha hizi embe za Tabora, embe za mkoa wa Pwani, za Morogoro ambazo hazitofautiani na wenzetu wa kule West Africa ziweze kwenda kama fresh produce kutoka Tanzania, kutoka kwenye pack house yetu na zikawa exported. Sijui kama hapa kuna mtu kutoka kwenye taasisi tulizokuwa tumezitaja kuanzia TAHA, TOSCI, naomba unikumbushe ni taasisi gani zingine engineer au moderator mwenzangu kusudi tuweze kuwapa fursa.
Okay, tulikuwa na watu wa TAHA, tuna watu wa Amagro tumeshawasikia, tuna TOSCI, tuna Nature Right.
Taha, nipo Taha.
Okay, sawa. Kwa hiyo nadhani Kwenye listi yako tunaweza tukaanza na mmojawapo aliyeko tayari. Naona Innocent yuko na energy kubwa kabisa, lakini kwa kurefresh ni kwamba hii ni East Africa Agribusiness na tutakuwa na mjadala kila Jumapili. Tulikuwa tumeendesha mjadala mingi kwa Clubhouse, lakini tumeona tuje space kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mjadala hii ambayo itakuwa kila Jumapili na tutawaeleza ni nini ambacho tutakuwa tunajadili. Leo tunafanyia hosting hapa, lakini tutatag kwenye page ya Agribusiness East Africa ili tuweze kuifuata na mjadala mingi itaendeshwa huko. Kwa hiyo karibu Mzee Kirenga kwa ajili ya
Unakatika engineer, kuna watu hawakusikii.
Okay.
Asante sana. Mimi nashukuru. Naomba nijue tuna mtu kutoka TAHA hapa. Please open kama naomba urequest kusudi upande kwa ajili uwe speaker.
Haya, sawa, nipo.
Upo eh? Asante sana. Na tuna mtu kutoka TOSCI au COPRA? Kuna mtu kutoka COPRA?
COPRA nadhani Juma yupo hapa, atatusaidia hapa. Kwa hiyo yes.
Okay. Alafu kuna mtu kutoka SAGCOT zaidi ya mimi hapa?
Nilimwona dada Tula hapa, nadhani ametoka kidogo.
Okay, basi itakapofika zamu ya SAGCOT nitachukua nafasi hiyo. Kwa hiyo naomba tuanze kuongea na ndugu yetu kutoka aliyeko tayari kati ya TAHA na TOSCI
Karibu Innocent.
au COPRA.
Okay, asante, naweza nikaongea eh? Mi Innocent Baraza.
Karibu sana. Karibu. Naomba jitambulishe, taja na taasisi yako na nini unafanya huko.
Okay. Okay, asante sana. Kwa jina naitwa Innocent Baraoza, ni regional agronomist wa taasisi ya TAHA, Tanzania Horticulture Association. Nafanya kazi katika kanda ya Mashariki, Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo nafurahi sana kujoin pamoja nanyi ili tuweze kushare pamoja hizi nani experience kuhusu embe. Kwa kweli mimi mwenyewe nimekaa kwenye embe kutokana na mkopi hapo, nimepata experience nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunikaribisha. Nasikili na mnanisikia vizuri?
Tunakusikia vizuri sana, endelea kaka.
Okay, asante sana. Okay, kutokana na kukutana na ya embe kwa muda wa miaka 3 niliyokaa ukanda hii ya Pwani, kwa kweli nimejifunza mengi na nimeona kuna fursa nyingi na tuna kazi ya kufanya kuhusu swala la embe, kwa sababu kwa kweli Tanzania haiwezi katangazwa nje wala tuwezi tukapata kipato kikubwa kutokana na kilimo tusipozingatia swala la matunda, na tunda mojawapo ambalo bado tumeligusa lakini hatujagusa masoko yake, tumegusa kwenye uzalishaji kidogo, lakini kwenye masoko bado ni swala la embe. Na tumeangalia kuna vitu vingi sana vya kufanya ambavyo tunavyo, na kwa mimi na cha kwanza nachokiangalia kwanza ni soko letu la ndani kwanza. Soko letu la ndani bado linategemea miji mikubwa tu kama Dar es Salaam, lakini maeneo mengi sana hawana awareness na embe. Embe wanaichukulia kama kitu cha kawaida. Kwa hiyo ili tusiweze kutikisika, kwa sababu kwenye swala la matunda hasa embe, kinachowaka kinalitikisa embe mara nyingi ni uzalishaji wa pamoja, na ule uzalishaji wa pamoja unapofanyika ni kwamba yale masoko ambayo mnaweza mkawa mnategemea kama ni masoko ya nje, mnaweza mkajikuta mnadondokea kwenye msimu mmoja, mwisho wa siku mnakosa pa kuzipeleka zile embe, wakulima wanakata tamaa kutokana na gharama walizoziwekeza. Lakini kama tutaweza, cha kwanza tuhakikishe kwamba soko letu la ndani ni kubwa sana, na soko tunalo, watu tunao zaidi ya watu milioni 20 ambao wanaweza kuconsume, ni wengi sana. Na tuna focus vipi? Ni kushirikiana na serikali kuwawezesha kampuni binafsi ili waweze kuzitengeneza embe zetu ziweze kupatikana kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu embe linazalishwa kwa msimu, lakini kama likitengenezewa mazingira linaweza likafanyaje? Linaweza likatumika mwaka mzima taratibu, ambapo litakuwa linakuwa na bei nzuri kuliko kutegemea kuuza msimu tu wa maembe ambao wakulima wote watakutana kwa pamoja. Hilo ni jambo la kwanza. Na kutokana na hilo jambo la kwanza, kama tutaweza kuliwini soko la ndani, watu wakawa na awareness, kwa sababu tumeangalia mazao mengi. Saizi tikiti maji ni zao ambalo linalimwa kwa wingi sana na linatumika na linaisha. Kwa nini kwenye embe tushindwe? Kwenye embe inawezekana pia.
Na ukiangalia production ya tikiti maji ni kubwa sana, lakini ukiangalia kila sehemu saizi watu wanakula tikiti maji, yani mpaka nimeenda mpaka Kigoma huko pembeni kabisa karibu na Burundi, nakuta wana kijiji wana hata la 500 wananunua tikiti maji. Kwa nini? Lakini zamani walikuwa wanakiangalia wanakipita, sio kwamba ni kwa sababu hawataki, ni kwa sababu walikuwa hawajui umuhimu. Lakini walipofundishwa umuhimu wa tikiti maji wakaanza kuzoea. Saizi kila mtu anatamani hata ile kipande cha 200. Kwa hata kwenye embe pia tukiwaanza kuwafundisha, maanake tunavyoanza kufundisha, tukitaka kuingia, cha kwanza tuweke awareness, embe lina faida gani? Na ukiangalia embe lina faida nyingi sana kwenye lishe. Kwa hiyo tukishawafundisha watu wote wakaelewa kuhusu embe, maanake tunatengeneza soko letu la kwanza la ndani. Tukishapata soko la ndani ndo tunaunganisha na soko la nje ambalo itakuwa ni kubwa sana. Lakini huku tukiwa tuna backup kwamba kule nje wakitufanyia figisu labda wakatususia, kwa sababu wenzetu nao wana tabia, wakiona kwamba labda wana supply ya watu wa wenzao huko wanaweza kasusia, au wakiona mnapata faida sana, kuna namna wanaweza kafanya mkakosa soko. Lakini kama mmeshatengeneza soko la ndani, mfano ni kama Bakhresa. Bakhresa ananunua embe nyingi sana, japo ananunua ni local variety, lakini ananunua ni embe nyingi anazozinunua. Kwa tukiunganisha na wazo kama hilo sema mzee Mkopi kwamba tuwe na improved variety ambayo ni ya kwetu, ambayo tunaweza tukaiuza kwa watu hata wa ndani kwanza. Hiyo variety itakuwa inatupa backup kwamba hata tukisema mkulima amezalisha embe ni nyingi, lakini zingine anaweza kauza ndani, zinazobaki ndo tukapeleka nje. Hiyo itasaidia kilimo cha embe kuendelea kukua, kwa sababu mimi nimezunguka wilaya ya Mkuranga peke yake, mashamba ambayo naona yametelekezwa hayafanywi chochote ni mengi sana ya embe. Na ukienda kuuliza pale anakwambia mi kama ni agronomic activity nafundishwa sana na mtu wa Amagro, lakini je, nikizipata embe nazipeleka wapi? Kwa soko limekuwa ni changamoto, lakini soko sio changamoto, ni kwa sababu awareness. Watu wa ndani kwanza wanatakiwa wawe na awareness kubwa kuhusu nini? Kuhusu swala la embe. Baada ya hapo sasa, kwa sababu swala la embe ni kitu ambacho kila mtu karibia familia zote wamekuwa wanakiona, kwa kukifundisha itakuwa ni rahisi sana kuliko zao lolote, kuliko hata ilivyokuwa tikiti maji au matango au nyanya, kwa sababu ni mazao ambayo kidogo hayakuwa na muda mrefu kama embe. Embe ni toka enzi za utumwa watu wanaziona embe, wengi wanaziangalia, wanaziona. Kwa hiyo hata kuzifundisha ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa mimi kwa kweli nilikuwa nakazania hilo kwamba tutengeneze hiyo awareness ya embe, wakubwa watu wa wananchi wa Tanzania wenyewe kwanza wao watumiaji wa kwanza wa embe, ili tupate soko kwanza la ndani tulicontrol. Wakati huo tunakimbizana na kwa sababu soko la kimataifa halina shida.
Sawa. Sawa Innocent, labda wakati una conclude dakika moja inayofuata, umesikia vitu ambavyo vimeongelewa na baadhi ya wadau hapa kama fursa na changamoto.
Ndio.
Nashukuru umeongelea kwa undani fursa ya soko la ndani. Labda kitu ambacho ningependa kujua sasa hivi, kuna masuala ambayo yameongelewa hapa, masuala ya agronomy, masuala ya lishe ambayo inahitaji uangalifu wa karibu na kutoa elimu, tutengeneze mfumo wa kuweza kuwapatia wakulima hiyo elimu. Lakini jambo lingine ambalo limeongelewa hapa ni swala la vipando bora na swala la kupeleka hili jambo la fursa ya embe serikalini likaongelewa kwa undani kusudi elimu hiyo itolewe kama hapo ambapo unazungumza.
Ndio.
Sasa hivi kuna chochote ambacho kinafanyika ndani ya TAHA kuhusiana na baadhi ya vitu vilivyokuwa vimeongelewa? One minute, wakati huo niko conscious kwamba tumebakiza dakika 3 muda wetu wa kawaida umalizike, lakini kutokana na changamoto ambayo tulikuwa tumeipata ya mtandao kukatika, quote in quote, nilikuwa naomba tuongeze kati ya dakika 15 kusudi tuweze kukava vile vitu ambavyo tulikuwa hatujavikava, na namuona Profesa Temu amerudi hapa kwa jina la Andrea. Profesa, tutashukuru kama utakuja kutupa the way forward kutokana na mazungumzo yaliyokuwepo, kama utakuwa umepata mawili matatu baada ya kurudi. Andrea, hebu tuambie kuna I mean Innocent, hebu tuambie kuna nini ambacho labda kwenye haya yaliyozungumzwa kwa dakika moja kabla hatujamkaribisha mtu mwingine.
Ndio. Haya, asante sana. Okay, sisi kama TAHA cha kwanza tulifanya recognition kwamba tukaangalia wakulima wanahitaji nini. Of course tulianzia Pwani huku, tulianzia huku kwa sababu tayari Amagro alikuwa amesha establish na ana wakulima wa kutosha. Mimi nikafanya survey, kila mkulima anakuambia tumepata elimu ya kutosha kutoka kwa Amagro na bado tunaendelea kupata elimu. Na kwa hiyo wakulima wakaanza kusema Kikubwa kinachohitajika ni nini? Ni masoko. Baadaye sasa ndo tunaanza kuingia deep kwa kushirikiana na Amagro, tunaangalia ni namna gani tunaweza tukafanya, masoko yanahitaji nini. Masoko yanahitaji high volume, maana yake kwamba wakulima waweze kuvuna pakubwa sana. Kwa hiyo TAHA sasa ilichoanza sasa ikaanza kwanza kufacilitate kupata seedling, kupata miche. Kwa hiyo mpaka saizi tunaendelea na hilo kwamba tunataka tuhakikishe kwamba miche inapatikana kwa wingi na miche ambayo inakidhi ubora. Kwa kama ikipatikana kwa wingi pia, ili hiyo yote ni kufanya nini? Kuhakikisha kwamba tuweze kumeet ile demand ya kuzalisha kwa wingi, ile production volume, kwa sababu kama unataka kureach export market ni lazima uhakikishe una reach volume kubwa. Hicho ndo moja ya kitu. Kitu kingine ni agronomy, lakini agronomy imefanywa toka muda mrefu kwa wakulima waliopo, lakini kwa wakulima wapya ndo tunawasaidia agronomy tukishirikiana na Amagro. Kwa hiyo ndo hicho ambacho tumefikia saizi, lakini mpaka saizi na maana hatua zinazoendelea ni kwamba tunatakiwa tuhakikishe kwamba tumepata collection center, ambayo collection center pamoja na sehemu ya kufanyia packaging. Kwa hiyo kama ikiwezekana, kama mambo yataenda vizuri, ina maana tupate collection center ya embe. Na pia kitu kingine ambacho tunakifanya pia tunataka tuingize au tuweze kupata wadhamini au watu wa kutuingizia teknolojia za kufanya storage ya embe kwa muda mrefu ambayo itakuwa ni environmental friendly na affordable, ambayo itatengenezwa kutumia local materials. Kwa tuko kwenye process tunaongea na kampuni ambazo zinaweza kutusaidia kufanya hivyo, kitu ambacho kitasaidia sana kwa baadhi ya wakulima kwamba mkulima hataki kuuza embe yake, anataka ihifadhi, aiuze off season, anaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo tumefanya na vingine vinavyokuja. Asante.
Asante sana Innocent kwa elimu hiyo ambayo umetolea. Labda nikuulize engineer, kuna mtu gani mwingine kutoka kwenye taasisi zingine?
Kirenga liko hapa.
Okay.
Juma.
Asante sana. Nadhani Prof tunaweza tukaongeza nusu saa kwa sababu hapa naona wapo pia vijana wengi wanaozalisha miche pale SUA watahitaji kuongea kidogo. Pia tunaweza tukapata kutoka kwa wakulima, hasa wakulima namuona Super Hosni, yeye yuko Turiani pale ana zaidi ya hekari 40 za miembe. Kwa hiyo kuna watu bado tunahitaji kuwasikia. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza nusu saa, Prof.
Sawa, tunakubali sana.
Naweza engineer, unanisikia? Samahani.
Nakusikia vizuri, Juma.
Yes, labda wakati mnaruhusu wengine, nadhani ilikuwa ni muda wa taasisi kuongea. Na mi naomba niwakilishe yale ambayo niliyafikisha COPRA, japo yaliwekwa kwenye maandishi mengi, lakini moja ni kwamba COPRA kama taasisi ambayo ina wajibu wa kusimamia mazao yale niliyoyasemea, nafaka na mazao mchanganyiko, embe ikiwa mojawapo. Haya mazao ya malimbishi au horticulture au na tafsiri yake nyingine yako ni miongoni mwa mazao ambayo ni priority ya COPRA ya kwanza. Lakini pili, namna COPRA ambavyo inafanya kazi ku prioritize sector, mojawapo ni ile wanasema mahitaji ya wadau katika sekta, na hili lilifikisha na ikaonekana kweli COPRA inahitajika tuwe na mpango wa pamoja na tushirikiane na wadau katika hili zao la embe. Sasa nini ambacho na nadhani pia tulishatoa mapendekezo ni kwamba sasa ni wakati wadau COPRA, Amagro, TAHA, of course tumekuwa tukifanya kazi na SAGCOT au AGCOT kwa muda mrefu sana, na mtindo wa COPRA ambaye ilikuwa inafanya kazi na SAGCOT na wengine na hata TAHA kwa upande wa tuhifadhi chakula ni ile commodity compact. Nadhani sasa huu ni wakati na niliweka wazi na nilipendekeza
Nina shida ya kusikia, ni mimi tu peke yangu au kuna mwingine?
Nafikiri ni wewe tu, sisi tunamsikia vizuri Prof.
Tunamsikia, mimi namsikia.
Yeah, namsikia.
Ya labda hapo unanisikia Prof?
Sawa.
Endelea Juma, endelea Juma.
Labda sawa, labda
Kama unatumia headphones, toa headphones eh?
Ya mimi naongea tu kawaida, labda Prof atoke afu arudi.
Okay.
Nilikuwa nasema kwamba ni wakati wa mwafaka sasa wa Amagro na COPRA kukutana na kuweza kupanga kuhusiana na hili zao na ile commodity compact kinachoangaliwa ni nani anafanya nini na tunafika wapi, na ndo ambacho kikubwa hapa wote tukiangalia wadau tumekiongea kwamba goli letu lile pale, Tunatakiwa tulenge hapa, nani anatakiwa atengeneze, nani anatakiwa afanye orchestration na kadhalika. Na ambacho kikubwa ambacho sasa hivi kinaendelea, COPRA inatengeneza kanuni kwa sababu COPRA imeanza kufanya kazi mwaka uliopita, sasa hivi inakaribia mwaka. Kuna kanuni mbalimbali zinaandaliwa. Ya kwanza ni ile ya usajili ambayo naamini kabisa Amagro alikuwa akifanya muda mrefu. Sasa hivi sasa ni wakati wa ku formalize, tuje na mtindo wa kusajili ambao ni digitized. COPRA inatengeneza huo mtindo na kanuni tayari zipo, tumeshaanza kuzunguka mikoani kufanya. Sasa nini kitafanyika kwenye maembe? Inabidi sisi tukimbie wakati wenzetu wanatembea, ni wakati wa kuja pamoja, tuliongee hilo, tuendelee. Kanuni nyingine ni ya kanuni ya kilimo kwa mkataba ambayo na yenyewe inapitishwa na tunategemea mpaka mwezi wa pili probably inaweza ikapitishwa na bunge na wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea. Ya tatu ni yale mambo mnafahamu ya usajili na kutoa vibali. Sasa ni nini ambacho mimi nakiona na nakipendekeza ni kile kile kwamba tuendelee kutake stock ya hichi amba maongezi tunayokuja nayo hapa. Tayari tuko na evidence based. Sasa tukae kwa pamoja, tutafute namna ya kupata hizi resources na tuweze kwenda. TOSCI tayari tulishashirikiana nao before, SAGCOT walisaidia sana kwenye certification ya wauza miche na kadhalika, na naamini hata haya mambo mengine ya maeneo ya uzalishaji, labda kama ni kufahamu wakulima wakubwa au wale zile za block farms, zote zita fall under ile commodity compact. Kwa hiyo labda tuseme tu kwa ufupi, COPRA tunaendelea kuyasikia haya, tuna take into account na tunalitegemea sana ili jukwaa liendelee kuja kutupatia wadau mbalimbali. Tuta summarize na tutakuja na ile commodity compact, lakini tunawategemea sana wadau kama Amagro wazidi kuja sasa na ile nini, wazidi kutoa signal kama ambavyo zinatolewa hapa, ili andaa hapo tunaenda kufanya resource na prioritization, basi tunajua kabisa ni nani anafanya nini na wapi. Asante sana.
Asante sana. Labda mimi nimalizie kwa upande wa taasisi SAGCOT tupo tunaendelea kufanya uchechemuzi na kama ni kazi ambayo tunafanyaga kwa muda wote. Kwa mfano kama huu mjadala umeanza kwenye zile wanaita kundi sogezi, online group yetu ile, na pale tumekuwa tukianzisha vitu vingi na baadaye imeweza kumachua kuja kwenye Clubhouse na sasa kwenye Spaces. Na jambo la msingi kabisa ni kuangalia vile vitu ambavyo ni unique ambavyo vinapaswa vifanyiwe kazi. Of course kwenye miti ya matunda tumeanza na masuala ya vipando. Nashukuru wizara kupitia TOSCI iliweza kuelewa umuhimu wa kufahamu hiyo kazi, lakini vile vile kuna masuala mengine ya kitaalamu sana ambayo yanahitajika yafanyiwe uchechemuzi kusudi yaweze kupewa kipaumbele. Ukiwasikiliza wakulima wanaongelea umuhimu wa research. Kuna mambo mengi sana ya kufanyiwa utafiti. Kwa hiyo ina maana kwamba taasisi yetu ya utafiti ambayo ni taasisi kilele kwenye masuala ya utafiti ianze kushirikiana na wakulima wa embe kusudi waweze kujua ni vitu gani ambavyo wakulima wameshavifanya, wasaidie kwenye vidokumenti na kuweza kuviweka katika namna ambayo inatakiwa. Kwa hiyo taasisi zote za utafiti hususan TARI, lakini vile vile kuna TPHPA. Kuna mambo ya kiutafiti ambayo yanahitajika kufanyika kusudi tuweze kufika kwenye masoko. Kwa mfano hili swala la kutumia maji ambayo yana digrii 50 kuweka embe katika muda maalum kusudi iweze kwenda nje bila kuwa na vimelea vya magonjwa au wadudu au mayai, kuua yale mayai mle ndani. Ile ni quarantine standard treatment na ina utaratibu wake ambao inahitaji kuwa certified. Kwa hiyo wataalamu wanahitajika pale kusudi tuweze kuuza zao letu kwenda nje. Na mwisho kabisa nizungumze kwamba kama SAGCOT au AGCOT tuko tayari kushiriki.
Really the ball inside the penalty area in the second half for Wrexham.
Kuna mtu ambaye inabidi ya mute mic yake.
It's well played by Ryan.
Please mute your mic. Sijui ni nani.
Nadhani ni Prof, labda atasikia. Prof, mute your mic please.
Okay. Kwa hiyo kama SAGCOT tuko tayari kushiriki kwenye hiyo compact. Kuna uzoefu ambao tunao, tunafanya kazi karibu sana na COPRA na nafurahi kwamba tayari kuna masuala ya sheria na kanuni na taratibu ambazo zinaandaliwa kusudi kuwezesha mazao yetu yakafanya kazi. Sasa swala la contract growing Contract kwenye kilimo imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu. COPRA ni jambo ambalo la muhimu sana la kufanyiwa kazi. Nishukuru kwamba tutaendelea kulizungumza hili hata baada ya hii mikutano kusudi tuweze kuistructure hii vizuri. Asante sana. Sasa baada ya taasisi kumaliza, nilikuwa naomba nimrudishie Engineer Octavian kusudi aweze kucoordinate hawa wadau ambao wanahusika kwenye uzalishaji wa miche na wa agribusiness ambao wanaibukia masuala ya umwagiliaji na watu wengine waweze kutoa michango yao kabla ya kufika saa 12:30 kusudi tuweze kukabidhi chumba hiki Profesa Temu tuweze kukifunga. Karibu sana engineer.
Okay, asante sana wadau wote walioongea. Okay, sasa tunaenda kuwasikiliza wakulima, tunaenda kuwasikiliza watu ambao wanajihusisha direct na uzalishaji wa maembe na tutakuwa na uzalishaji wa miche kadhaa hapa. Superson, karibu Husni, utuambie Turiani unafanya nini, unalima nini, ulivutiwa vipi na zao la maembe na soko lako liko wapi, changamoto zonazo na utupe ABC kidogo. Karibu nani Super Husni.
Nashukuru sana Engineer Octavian kwa fursa hii ambayo umenipa na pia na wadau wengine wote. Nashukuru sana kwa kuleta mjadala huu. Actually kwenye upande wa kwangu kwenye uzalishaji actually ilikuwa
Naona kama bado hayuko tayari.
Ungejitambulisha kwanza, ungejitambulisha kwanza Super Husni, watu wajue nani, uko wapi na vitu vingine.
Okay, okay, sawa. Actually naitwa Samir Juma Hemed kutoka Turiani Mti na jina nalotumia Super Husni kama kampuni ambayo nimeisajili mwenyewe na natokea Turiani Mtibwa na pia ni mkulima wa embe wa muda mrefu kidogo na takriban ekari 40 ziko pale na maturity niliokuwa nayo mpaka sasa ni almost like 7 years, umeona. Lakini actually napenda kuwa mmoja wa watu ambao ningeweza kuwasilisha baadhi ya pande zenu zote kuhusiana na taswira ambayo mliokuwa nao juu ya kuleta mapinduzi au kuboresha hili zao. Nimepata kuwasikiliza wote na naona kwamba kutokana na sisi pia wakulima kuleta changamoto ambazo tunazozipata kupitia hili zao, na nyinyi kama ni watafiti na baadhi ya watu ambao yani mngeweza kutusaidia kuweza kutuletea yani kidogo itatuweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi ya. Lakini actually mimi kwa upande wangu naweza kusema hasa kwa zao la embe kwa mimi ambalo nimeweza kupambana nalo kidogo kwa muda. Changamoto kubwa ambayo nakumbana nayo naweza nikaikiri hapa ni kuhusiana na ishu ya soko. Soko kidogo limekuwa ni changamoto sana kwa sisi wazalishaji wa ndani kutokana na bei, upatikanaji wa bei kuwa chini, lakini pia ni kwa
Ni mimi mwenyewe anapotea au ni hata wewe Prof au engineer?
Simsikii, simsikii, anapotea.
Superhost, naona unapotea. Sijui kama unaweza ukarudia kidogo pale ulipokuwa unazungumzia changamoto.
Halo? Okay, nilikuwa nasema changamoto kubwa ambayo tunaipata, yani changamoto kubwa ambayo naipata mimi kama mkulima ni kuhusiana na ishu ya soko, kwa sababu tunazalisha kitu ambacho kinatoka at one time a season, lakini pili ni kwamba pamekuwa pana
Amekatika tena, sijajua.
Yeah, na anaongea kitu muhimu sana. Superhost, tumekupoteza tena. Superhost,
vile tungeweza kukausha kidogo, ingekuwa inatupa mwangaza sisi wakulima ambao tunafanya hichi kilimo yani.
Superhost, ulipotea tena pale ulipokuwa unazungumzia changamoto, umerudi tena sasa hivi. Kama kuna simu inakupigiwa ujue simu ikiingia inakukata.
No, hamna simu, ni network tu hapa nilipokuwa ni network. Hapo unapata, hapo unanipata?
Naomba urudie tena vizuri tukupata.
E, hapo sasa nakupata.
Hapo unanipata eh? Yaani actually nilichokuwa nakizungumza engineer ni kwamba changamoto ambayo tunaipata ona eh? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tayari kunakuwa kuna mvutano kwa sababu soko haliko moja kwa moja na tunaolima ni watu ambao actually wanaolima ambao kwa kisasa ni wachache, tofauti na watu ambao wanalima ni yani maembe yanayotoka yani off season ni mengi kidogo, yanakuwa na yanachafua soko. Kwa hiyo kiasi fulani ambao tunaweza tukapata tabu sisi ni kwamba yani kama kungekuwa kuna uwezekano wa kutafutiwa njia nyingine ya baki tu ya kuuza fresh mango peke yake, kama tungekuwa tunasema labda tufanye labda processing labda ya dry, umeona, ili tuongeze thamani ya lile zao kidogo, kwetu sisi wakulima ingekuwa kuna nafasi kubwa sana yani.
Okay, sawa. Kwa mfano nani nikuulize Super Husni, wewe unalima embe aina gani?
Nalima oh, actually aina kama saba za embe. Nalima Tommy, nalima Apple, nalima Kenti, nalima Keti, nalima Palma, nalima Red Indian. Hello?
Na kusikia Super, unaweza kuendelea. Okay, sawa. Naona network kwa kimekuwa ni changamoto kidogo, kwa hiyo yes, unaweza kuendelea.
Hello?
Unasikika, endelea.
Yes. Kwa actually ni hivyo, ni asilimia yani actually kama aina nane za embe ambazo nalima shambani pale.
Okay, sawa. Na kwa mfano last season soko lako lilikuwaje? Uliweza kuuza maembe wapi, kwa bei gani zilikuwa na uliweza
Sawa kabisa, ninahisi ya kwamba sijui kama Geoffrey yupo, engineer hamsikiki, Geoffrey husikiki, naomba mumpokee huyo.
yeah. Okay, sawa. Nadhani network ni ilikuwa tatizo kidogo.
Super, unaweza ukaendelea kwa sababu nahisi labda internet inawapa watu shida.
Yes, ni issue ni network, issue ni internet.
Endelea
Internet kidogo imekuwa changamoto.
Lakini
Umeniuliza kwamba kidogo ni watu gani ambao nilikuwa nawauzia maembe. Nilikuwa nauza retail tu watu wa kawaida, lakini kwa bei ya shambani unaweza ukauza per piece ni shilingi 300. Sawa eh? Sasa kwa sisi ambao tunahudumia kidogo embe kwa gharama kidogo, kwetu sisi inakuwa inatunyong'onyesha, kwa sababu unaweza ukatoa embe labda wakati wa off season, lakini mnunuzi ni yule yule unakutana naye wa sokoni. Hatuna soko ambalo la uhakika kuweza sisi kututhibitishia kwamba tunaweza tukauza kwa bei ya juu, au kama kungekuwa kuna uwezekano kuifanya lile zao liwe yani likatoa kitu ambacho kingine by product nyingine, kwa mfano labda ukakausha, ingetupa sisi wakulima wengine uwezo wa kuona kwamba tunaipa thamani lile embe ambalo tunalitoa kwa bei ambayo ni ya chini. Kwa mimi ombi langu lilikuwa ni kwamba nje tu ya kutafuta soko moja kwa moja, lakini at least tuweze kuwaza kwamba ili soko hii issue ya embe kama tungeweza kuibuy product kwa product zingine ambazo zingeweza kutupa sisi pesa, nadhani tungefikiria huko, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kinaweza kikawa kinatusaidia sisi wakulima wengine kwamba unaweza ukastore mzigo wako kwa muda mrefu kama utapata option ya kuweza kwamba uone kwamba utafanya hilo zao lako labda yani kudeal labda na issue za dried, yani kwamba wewe unakausha embe which is kwamba ingekuwa inakupa muda mrefu kwenye uuzaji, lakini pia tungekuwa tunaiona tumeipandisha thamani hichi kitu ambacho tunacho, tofauti kama tungekuwa tunauza ikiwa fresh kwa watu, kidogo inakuwa bei nadhani iko chini sana. Kwa upande wangu yani naona kidogo hilo nalo pia ni point yake.
Ni pointi nzuri sana, na kwenye kile chumba kingine tulijadili na kwenye minutes ambazo tumeziandika kuna annex moja ina products 12 ambazo zimeorodheshwa pale.
Yes. Yes. Yeah. Okay.
Siku ile tulikuwa tumeishia ya kwamba tujaribu kuwaita TIRDO na SIDO na kujaribu kukaa nao.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hao ni wamojawapo. Kwa hiyo COPRA sasa watatusaidia kwenye value addition.
Sawa.
Watajaribu kuwa attract hao SIDO na TIRDO na wengine.
Yeah.
Kuna watu kama Agromeki ambao wako Morogoro wana nani wana wana fabricate mashine za agro processing na kujadili kwa kina ni maeneo gani ya kuendelea, je, katika ukaushaji, katika usagaji na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo pointi yako mimi nimeipenda, ni kwamba unaendelea kusisitiza kitu kilichopo na kwenda mbele.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Sasa wewe kama mdau unaweza kuwa ndiye ambaye ni agitator, ndio mkereketa mkuu kwa COPRA kuwaambia ya kwamba pamoja na kuwaza mbegu, pamoja na kuwaza mbolea, pamoja na kupanda, pamoja na kuwaza masoko, na sisi kuna kikundi ambacho tuna hitaji kubwa zaidi la kuongeza thamani, na wataweza kujaribu kuangalia, mkutane, mzungumze na kuangalia ni namna gani ambavyo mnaweza kwenda mbele kwenye eneo hilo.
Yes. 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 Yeah. Yes.
Kwa hiyo usiishie hapa leo, endelea kuwa ndio mkereketa mkuu unayejiona ya kwamba ukikereketa tu watu watafungua macho na kujadili na kuwekeza kwenye kuongeza thamani, mbinu za kuongeza thamani.
Ndio. Sawa. Sawa. Mm. Yani hilo engineer, mimi nimeliona muda mrefu, kwa sababu leo hii tumekalilishwa kwamba kusema kwamba embe nje tu ya kuuzwa fresh ni kwamba sisi tunachofikiria ni kwamba utasaga juice. Sawa, okay, it's fine, ni kitu ambacho kimeshazoeleka, lakini mango peke yake inatoa vitu vingi sana. So umenielewa? Kuna mango jelly, kuna mango pickle, kuna mango hizo hizo dried, umenielewa? Kuna juice, umenielewa? Kuna powder. So umenielewa eh? Kwa kuna a lot of stuff ambazo zingeweza kutumika kana kwamba kupandisha thamani lile tunda ambalo tunalo sisi wakulima ambao tuko kimkakati, kwamba ongeza kwa unalima hata at least thamani ya kile kitu ambacho unakilima ungekuwa mtu unakiona, lakini we are not there for now kwa sababu we don't have that bigger picture sasa hivi, kwa sababu hatuna support ambayo iko nyuma yetu. Lakini for now, kama kweli unavyosema kwamba nje ya kuwa kwamba mkereketa kwa kuwasilisha haya mambo, labda kidogo watu wanaweza wakatusikiliza sisi wakulima ambao tunalima kwa kutumia gharama, kwa sababu actually mimi mwenyewe naweza nikasema najicommit ni kwamba kweli nalima kwa kutumia gharama. Sasa if I'm using much of my energy and money and time kuwekeza, lakini at the end of the day kinachoniangusha mimi ni soko, which is the biggest cry yani kwa watu wengi ambao wako more intense kwenye hicho kilimo wanakutana nacho.
Okay.
Umeeleweka.
Asante sana Samir.
Engineer, the ball is on your court, endelea.
Asante sana Samir. Asante sana Samir kwa mchango wako huu mkubwa. Nadhani
Engineer, hatukusikii Geoffrey.
watu wa Magro.
Hello, yes Prof.
Pana ugumu kidogo, labda sijui, labda ni mimi tu peke yangu sisikii, lakini napata ugumu wa kuwasikia hawa wawili, na kama connectivity yangu ndio inaleta shida, let me just leave and then come back, labda itaweza kufanya kazi vizuri.
Hapana Prof, nakusikia
Prof
nakusikia
Engineer, unaweza
nakusikia.
vizuri Prof.
kutusikia?
Prof nakusikia, sijui kama mimi mnanisikia.
Mimi sikusikii. Ngoja, let me leave first.
Mimi mnanisikia?
Mimi nakusikia lakini nadhani
Prof unanisikia? Prof unanisikia? Naona ameamua kutoka kusudi aweze kurudi. Kuna shida kidogo kwenye mtandao. Mitandao hii nakusikia vizuri, unanisikia na mimi?
Mzee Kirenga unanisikia mimi hapo? Ya, nakusikia vizuri, tuendelee.
Okay, nilikuwa naomba kama tunaweza tukapata namba za simu za Super
Samiri anaitwa Samiri.
Samir, yeah.
Okay. Ya, nitawatumia namba za simu. Nadhani huyu ni mkulima mkubwa kule Turiani, sio kwenye maembe tu, tutamuongeza pia kwenye group lile la Across 4.
Okay. Tumpate mwingine wakati profesa anaingia tena.
Okay, nilikuwa naomba kama kuna kijana yoyote mzalishaji wa miche pale SUA aweze kurequest mic hapa tuweze kumwadi hapa aweze kutupa ABCs kama kijana anazalishaje miche, soko analionaje, wakulima wanapokeaje. Ningependa kupata kama yupo hapa online.
Na kwa kuanzia kabisa tuambie kama ameshakuwa registered na TOSCI.
Okay, naona hakuna, lakini sisi kama kampuni yetu ya Holy Green nisemee mimi sasa, naona vijana hapa, naona network imewatupa mkono. Okay, apart from irrigation activities ambazo tunaifanya, lakini sisi pia ni wazalishaji wa miche na tuko certified na TOSCI tangia mwaka jana, wakati tangazo lile limetoka, basi tulijisajili na kwenye upande wa miche ya miembe tumeweza kuzalisha miche mingi sana ya miembe kwa miaka 5 na tumeweza kuwauzia taasisi mbalimbali na taasisi kubwa ambazo zinasambaza miche ya maembe kwa kiasi kikubwa, ambapo Wanachukua karibia miche 10,000 kwa mwaka ni World Vision Tanzania, Six Rivers na baadhi ya halmashauri ambazo zimekuwa zikirequest miche kutoka kwetu. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la upandaji wa miembe. Kwa mfano sisi kwenye kampuni tunauza mpaka miche 10,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tukiweza tukapata pia statistics kutoka kwa wazalishaji wa miche, nadhani ndo data nzuri ya kuweza kujua na kupredict kwamba soko la miembe na production ya miembe itakuwaje kwa miaka inayokuja. Njia bora ni kupata statistic ya wazalishaji wa miche na tuweze kupata kwamba kwa mwaka wanazalisha na wanawauzia wakulima miche kiasi gani. Kwa hiyo kama sisi kama kampuni tunazalisha miche bora ya matunda hasa maembe, na huwa tunauza kwa taasisi na kwa wakulima mbalimbali, ambapo kwa mwaka tunazalisha mpaka miche 10,000 ambazo tunauza kwa wakulima mbalimbali na taasisi ambazo zinasaidia wakulima. Lakini pia maembe pia yametumika kwa kama activities za agroforest, sio tu kama tunda, lakini tunapoongelea agroforest tunaangalia kwamba ni matunda miti ambayo pia yanasaidia katika kurudisha uoto. Ukiangalia maeneo mengi ambapo yamefanyiwa deforestation kubwa, kwa mfano tawa la mashariki la Mlima Uluguru, ukiangalia kule Moshi, ukiangalia maeneo ya kando kando ya mbuga za wanyama, kumekuwa na juhudi nyingi sana za kupanda miti ya maembe na miti mingi ya matunda kwa ajili ya afforestation. Kwa hiyo zao la maembe lina shughuli nyingi kwa sababu ni mti ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni mti ambao unafanya vizuri sana kwenye carbon credit au carbon fixation au wanasema carbon credit business. Kwa hiyo miti ya maembe ina fursa nyingi na kasi ya upandaji wake ni kubwa. Kwa hiyo tujiandae, baada ya miaka 7, 10 inayokuja, basi tutakuwa na ongezeko kubwa sana la production ya maembe. Asante Mzee Kirenga, nadhani tunaweza tukaendelea hapo kwa kufunga mjadala wetu. Asante.
Asante sana injinia kwa kutuambia kwamba una kazi hiyo ya ziada zaidi ya kutoa huduma ya irrigation. Hebu tuambie kwenye kilimo cha zao la embe, swala la umwagiliaji maji likoje na linafanyika namna gani?
Okay, asante sana kwa swali hilo. Cha kwanza kabisa embe ni annual crop, ni zao ambalo linadumu kwa muda mrefu shambani na sio zao la muda mfupi. Na uhitaji wa maji wa zao la embe au maembe unategemea na stage ya ukuaji. Embe linapokuwa dogo linahitaji kiasi fulani cha maji, linapokuwa kubwa, linapokuwa kwenye fruit stage, flowering stage. Lakini kwa maeneo mengi ya pwani, maeneo ya Dodoma kaskazini, na kwa bahati nzuri sisi kama kampuni ndo watu tulio facilitate shamba lile la Mzee Pinda kuanzia kumuuzia miche ya maembe mpaka kuliboresha na kuwa kama lilivyo pale, anakaribia hekari 15 za maembe. Ni mojawapo ya kazi ambayo tumeifanya na irrigation system iko vizuri. Kwa wastani zao la maembe halihitaji maji mwaka mzima, ni kipindi kile tu ambacho kunakuwa hakuna mvua, basi tuna substitute na irrigation, ambapo kwa wastani tunahitaji lita 60 mpaka 120 kwa wiki. Kwa hiyo kama unamwagilia zao la embe, basi at least ukiwa na lita 60 mpaka lita 120 kwa wiki ni maji ambayo yanatosha kabisa katika kuhakikisha zao lako la embe linastawi vizuri. Lakini kuna aina nyingi ya variety za maembe kulingana na majani, kwa sababu kwenye umwagiliaji pia tunaangalia embe ni zao ambalo liko katikati ya majani membamba na majani mapana. Kwa hiyo zao linapokuwa na majani mapana kidogo, basi poteza maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo faida kubwa za umwagiliaji wa embe ni kwamba embe huwaga linatoa maua kipindi cha kiangazi au kipindi ambacho hakuna mvua, ndo mara nyingi embe zinatoa maua kuanzia mwezi wa 7, wa 8. Manake maembe mengi yanakuja kukomaa kuanzia kulingana na msimu na maeneo, kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 maembe mengi ndio yanakuwa sokoni. Kwa hiyo ukimwagilia embe lako unapunguza ile possibility ya flower abortion, yale maua kudondoka. Kwa hiyo kama utapunguza maua kudondoka kwa kumwagilia, basi ni dhahiri kwamba maua ndo matunda. Kwa hiyo ili kuongeza tija zao la embe, tunahimiza wakulima wengi kumwagilia ili waweze kuwa na larger number of fruit per plant.
Kwa zao la embe ambalo linakwenda miaka 7, hii miembe ya kisasa, endapo likimwaga vizuri unaweza ukapata maembe mpaka 350 kwa mche mmoja wenye miaka 7. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia umwagiliaji kwenye zao la embe. Asante.
Nashukuru sana, nikushukuru sana injinia pamoja na mwenzetu kutoka COPRA ambao tumefanya kazi hapa Juma Ngomuo, lakini vile vile niwashukuru kaka zangu Hamad Mkopi, Mheshimiwa Jitson pamoja na kakaangu kutoka taasisi ambayo inahusika na masuala ya pembejeo za kilimo, Dr. Diwani kwa maelezo mazuri sana ambayo tumeyapata. Nimshukuru vile vile our chief moderator Dr. Professor kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kufikia mahali ambapo sasa tunaweza tukafikia conclusion. Nakukaribisha Professor Temu kwa ajili ya kutufungia.
Prof naona ametoka, sijajua kama ni mimi tu namsikia, simsikii, naona ametoka, nimemwadi hapa tena, naona imekuwa shida. Sijui Mzee Kirenga unanisikia hapo? Innocent unanisikia?
Ndio nakusikia.
Ya, nadhani ni mwadi Profesa Temu hapa tena kwa mara nyingine, nimeminvite kama speaker kwa ajili ya kutufungia mjadala wetu hapa. Naona network leo inakuwa shida kweli kweli. Mzee Kirenga unamsikia Profesa Temu anaongea? Nadhani
Nikijaribu kuzungumza unanisikia engineer?
hapo nakusikia Prof, nakusikia.
Mimi nikiunganishwa tu nikiwa naweza kuwa speaker napoteza mawasiliano na wengine wote. Kwa hiyo labda jaribuni kumalizia tu, naona mimi imeshindikana kwa upande wa kwangu.
Lakini sasa hivi tunakusikia vizuri Prof, ungemaliza. Tunakusikia vizuri. Okay, nadhani Prof ana shida ya mtandao, nadhani Mzee Kirenga ungetusaidia kwa kumalizia. Karibu.
Nilikuwa nimemkaribisha Jitson na alikuwa anaongea vizuri tu, sijui kama tuendelee. Hebu karibu Jitson.
Ni washukuru wote kwa siku ya leo, kwa wale wote ambao wameweza kuchangia. Tumepata maoni mbalimbali, tumepata uzoefu mbalimbali, lakini pia kwa wale wengine ambao wamekuwa wanasikiliza kwa makini, na ninaamini kwamba hii sasa itatupeleka katika level nyingine ya hatua nyingine ambapo wote kwa pamoja tutashirikiana kuhakikisha kwamba swala hili la zao la embe kuanzia production mpaka kwenda kwenye masoko linapatiwa katika kila hatua linaweza kupata msaada na liweze kutambuliwa rasmi. Na moja katika maeneo muhimu ni mkulima mwenzetu ambaye tumemsikia kutoka Turiani, na ana mawazo mazuri, na naamini jambo hilo katika post harvest ikijadiliwa vizuri, nini kifanyike kwa pamoja, kwa sababu sio kila mkulima atakuwa na uwezo wa kuweka facility ya kufanya processing ya embe, yani iwe ni katika kwenda kwenye soko la tunda na kudry au kufanya kuipreserve au kuibadilisha kuwa product nyingine. Ni jambo ambalo linatakiwa tulifanyie kazi wote kwa pamoja, lakini tuwashukuru wote, na mimi binafsi nitaomba pia huku Manyara tuko wakulima karibu wanne watano ambao Ni medium scale ambayo tungependa tujiunge pia na Amagro, lakini pia tupate contacts za wadau wengine ambao wako kwenye sekta hii ili tuweze kushirikiana katika mambo mbalimbali. Na ni muhimu kuliko jambo ambalo ni muhimu ni sisi wote tushirikiane kuhakikisha kwamba jambo hili la embe lipate umuhimu wake, na inaweza kuwa ni moja katika mazao ambayo yanaweza kuingizia nchi kipato kikubwa ya fedha za nje, lakini soko la ndani bado haijawa tapped vizuri kama walivyozungumza wengi. Na sisi wiki iliyopita kulikuwa na mdau mmoja alisema hebu tujaribu kama jambo hili, na tulikuwa tunaongea na watu wa TARI Kibaha, na wao pia walifurahi kwa kuonja kabisa juisi, sio embe iliyoiva, lakini juisi ya embe mbichi ambayo ni embe ambayo haina uchachu, na juisi ile ilipochanganywa na ndimu kidogo, ni yani unaweza ukaiuza hata kwenye restaurants na ikakubalika. Kwa hiyo ina vitu vingi ambao wakulima wengi wanayo mambo mbalimbali, na haswa swala hili la kutumia maembe yetu asili na kuya promote kwa soko la ndani, lakini pia kwa soko la nje, inaweza ikasaidia jambo hili la embe kupata umuhimu wake. Asanteni wote na tuendelee kuwasiliana na kuweka mambo yetu vizuri. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Jitson, na mimi naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba kazi kubwa imefanyika leo. Naomba wale wote ambao tuko kwenye Twitter to follow each other, alafu tujitahidi kufollow Agribusiness East Africa Room. Naomba vile vile tukitoa matangazo, naomba muweze kushare na wakulima wengine na wadau wengine ambao wako kwenye kilimo. Twitter tofauti na Clubhouse vile vile inatoa fursa zingine nyingi za kuweza kuwafikia watu wengi ndani na nje ya nchi kwa urahisi, na bahati nzuri hii haina restriction ile ya kuhitaji kutumia special applications kusudi mtu aweze kuja online. Pamoja na changamoto ambazo tumekuwa tunazipata sasa hivi, tunatupwa nje ya room au unakuta mtu unatolewa. Tuendelee kupata uzoefu wa namna ya kutumia hii. Na washukuru vijana Engineer Octavian pamoja na Juma Ngomuo kwa kuweza kuanzisha hii room. Tuendelee kuitangaza. Tunahitaji bango kwa ajili ya wiki inayofuata. Tutawapeni taarifa kuhusiana ni nini ambacho tutakijadili, ila kutokana na mazungumzo ya leo inaelekea tunahitaji sana msaada wa watafiti wetu, hususan wale ambao wanafanya kazi kwenye hili eneo. Maybe we need a closure katika hili zao kwa kupata maelezo ni nani ambaye anafanya nini kwenye eneo la utafiti kutokana na changamoto ambazo tumezipata. Tunashukuru sana kwa COPRA kuja, ameweza kutueleza namna ambavyo serikali inajipanga kutoa huduma kwenye ile eneo, lakini tumeombwa na wakulima tupeleke hii hoja wizarani, uongozi uweze kufahamu, tujue ni nini ambacho kinapaswa kufanywa. Nimalize kwa kuahidi kwamba tutajitahidi kufanya hivyo, na baada ya haya ni declare kwamba rumu imemalizika, na naomba engineer kama unaweza ukatuwekea kale kamziki, najua unajiandaa kwa Christmas, alafu baada ya hapo, baada ya dakika 3 tuifunge room. Asante sana.
Come on, baby. Stir it up, little darling, stir it up. It's been a long time since I've got you on my mind. Ooh, yeah. And now you are here, I said it's so clear to see what we could do, baby. Just me and you, come on and stir it up.
Okay, tunawashukuru sana. Until next Sunday tutakutana tena hapa. Asanteni sana kwa kuungana nasi hapa. Tunaenda kufunga room yetu. 1, 2, 3.